Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mtazamaji wetu wa HanbalTVonline umzima na ubuheri wa siha popote pale ulipo. Basi tunabudi kusema alhamdulillah kwa neema kubwa kama hii ya siha. Watukufu Islam, leo tuzungumzie kuhusu radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtukufu wa daraja alikuwa akiwaeleza maswahaba zake kuhusiana na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawaambia kwenye hadithi ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuzungumza na watu wa peponi. Inna Allaha Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atukusheo, yaqul li ahli janna, atakuwa ni mwenye kuzungumza na watu wa peponi. Atawaambia nini watu wa peponi? Ya ahlal janna, enyi watu wa peponi. Sikiza mwito mzuri ambao unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaita waja wake ama kuwaita wakazi wa peponi, inshallah ni mimi na wewe. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, enyi watu wa peponi, enyi mliobahatika mkaingia peponi. Kisha fayaqulun, watakuwa ni mwenye kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadaika, ya Rabbi twakuitikia, ya Rabbi twakusikiliza. Kwa heshima watakuwa ni mwenye kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambiwa fayaqul, kisha atakuwa ni mwenye kunena kuambia watu wa peponi, hal radhitum, je, mmeridhia? Kumbuka kama tulivyosifiwa katika Al-Quran Karim ya kwamba kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, kuna kila aina neema inayopatikana katika pepo, maashara muslimini. Yani kila utakalofikiria, starehe yote utakayofikiria, basi huikosi katika pepo. Mpaka sisi wanaume pia tukajaliwa pia peponi tutapata mahurul ain. Kuna kila aina matunda, na kama wanavyosema ulama, majina kama mfano vile matunda, ukisikia ni tufaa, ni embe la peponi, naam, linafanana na embe la duniani kimajina, lakini embe ama tufaa la peponi utamu wake kila ukiuma mara ya kwanza, basi utamu wake ni mtamu zaidi, ama utamu unaongezeka zaidi ile ukiuma mara pili na mara tatu. Yani kadri utakavyozidisha kuuma lile embe ama lile tufaa, basi ule utamu ndio unazidi. Yani kimajina matunda peponi na matunda hapa duniani yanafanana kimajina, lakini katika utamu na katika uasilia, basi kiuhakika matunda peponi ni matamu kushinda matunda ya hapa duniani. Sasa ikiwa hizi neema zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewajalia watu wa peponi, kisha angalia suala ambalo linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anauliza watu wa peponi, hal radhitum, je, mmeridhia? Hebu wafikirie ni jibu gani litakalotoka ama namna gani watu wa peponi watamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka watasema, ya Rabbi, kwa nini tusiwe wenye kuridhika? Basi fayaqulun, watakuwa ni wenye kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama lana la nardha, ya Rabbi, kwa nini tusiwe wenye kuridhia? Waqad a'tat, yani umetupatia kila kitu ambacho hujampatia yote, min khalqika, katika viumbe vyako ya Rabbi. Yani kitafsiri nyingine, kana kwamba watu wa peponi wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni great opportunity umetupatia sisi ya Rabbi, hii ni special moment tumeipata ya Rabbi, kwa nini tusiwe ni wenye kushukuru? Yani sisi tumeridhika ya Rabbi. Sikiza Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyosema, fayaqul, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wa peponi, ala u'tikum, nisiwapatie kitu afdal min dhalik, kuliko mito ya asali, kuliko mahurul ain, kuliko kila aina ya vyakula vinavyopatikana katika pepo, yani neema zote. Na kumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa hadithi zake alikuwa akizungumzia kuhusu pepo, alituambia ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar. Katika pepo, ma la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona pepo namna ilivyo, wala udhunun sami'at, pia sikio halijawahi kusikia pepo vile ilivyo. Yani tunaambiwa pepo iko hivi, lakini sivyo utakavyo Utakavyoisikia katika masikio yako, basi ukajua tayari iko hivyo hivyo. La wala khatara ala qalbi wala khatara ala qalbin bashar, wala haijampitia katika moyo wa mwanadamu yoyote akawa ni mwenye kuimagine ama akawa ni mwenye kuitaswir, kuitengeneza picha ile pepo vile ilivyo, basi ikawa ni hivyo. La, vile utakavyofikiria pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni zaidi na zaidi na zaidi. Sasa ikiwa hii pepo maashara muslimin, na ndio katika starehe kubwa ambayo sisi, mimi na wewe, kila mtu anaomba akifa ingie peponi. Kisha Rabbi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wameingia peponi, bado awaambia kwamba je, nisiwapate kitu bora kuliko hizo neema zote za hapa peponi? Ala u'tikum afdalu min dhalik? Basi watu wa peponi watasema, watakuwa ni mwenye kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayaqulun, watakuwa ni mwenye kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema wa ayu shay'in afdalu min dhalik, ya Rabbi, kipi bora kipi bora zaidi kuliko hizi neema zote? Afdal yani bora zaidi iliyoshinda kabisa. Kuna neema hizi neema zote ambazo kwamba ya Rabbi umetujalia, je, kuna chingine cha ziada zaidi ya haya? Fayaqul, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kipo chengine ambacho ni bora zaidi kuliko hicho nyinyi mnachokifikiria. Kisha watakuwa na hamu, watakusikia sasa, ni kitu gani hichi ambacho kwamba ni kizuri na ni bora zaidi kuliko hizi neema zote ambazo kwamba sisi tumejaliwa katika hii pepo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia uhilla alaikum ridwani, kuanzia leo vile mmeingia peponi nimewahalalishia radhi zangu. Fala askhatu alaikum ba'dahu abada, kuanzia leo hakuna hasira kutoka kwangu kuja kwenu. Yani kwa tafsiri nyingine, hamtopata hasira zangu kuanzia leo, ni radhi zangu tu mmepata. Hii ndilo jambo ambalo tulitafuta maashara muslimin. Hivi ni wangapi na wangapi sisi tumekuwa ni wenye kwenda mbio ili kutaka radhi za watu, lakini mwisho wa siku hawa watu ambao kwamba tunatafuta radhi zao si wenye shukrani kwetu sisi. Tunawafanyia kila aina khairat, kila aina ya hasanat, kila aina ya ihsan, lakini si wenye kuappreciate na kwenye kushukuru kwa yale sisi tunawafanyia. Lakini ukitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa uhakika hatakuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hapa duniani utakuwa unaishi maisha mazuri, lakini kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kesho siku nzito, utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba utaingia peponi, lakini bado utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe fi hadhihi dunya wa fil akhirah min alfaizin, hapa duniani na kesho akhira wewe ni miongoni mwa watu waliofuzu. Kwa hivyo tujitahidi sana kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusitafute radhi za watu ambao mwisho wa siku hawatakuwa ni wenye kuappreciate, hawatakuwa ni wenye kuregesha shukrani kwetu sisi. Tufanye kwa kadri ya uwezo wetu kufanya mema na kuishi na watu vizuri, lakini tuhakikisha kwamba lengo kubwa tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matumaini yangu umeweza kujifundisha mawili matatu kupitia hadithi hii tukufu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.